Shukuru sana mkurugenzi kwa kuandaa semina hii. Hii semina imewafungua macho waheshimiwa madiwani. Tumekuwa tukipata shida sana kwenye kata zetu, hasa usajili wa hivi vikundi mbalimbali vya kina mama, vijana na walemavu. Kulingana na hali ilivyo, kusema kweli, vile vikundi vikitaka kusajili fedha zinakwenda kumuomba mheshimiwa diwani. Kwa hiyo swala la kufuta usajili iwe bure, kwangu mimi nimefarijika na madiwani wamefarijika sana kwamba sasa zile hela walizokuwa wanatoa kwenye vikundi kwenye kata zao hazitatolewa. Kwa hiyo mafunzo haya yametusaidia sana sisi kama madiwani. Lakini niseme tu kingine ambacho nadhani bado kimebakia. Ukichukulia kwa mfano vijana, hata hao akina mama, unaweza ukatengeneza kikundi, lakini masharti ya mkopo wanasema mpaka awe anafanya biashara. Uchukulie kijana ametoka chuo kikuu au amemaliza ya form 4 au form 6, ndio anataka kuanza maisha, unasema awe anafanya biashara. Hako kamtaji kanatoka wapi? Kwa hiyo hili kama wameweza kutoa hii, waende wakalifikirie, watoe masharti rahisi kwa hivi vikundi kwamba sio lazima awe na biashara, kwa sababu mtu anayetoka shuleni hiyo biashara na anaianzishaje? Na vijana wengi sana sasa hivi wanamaliza vyuo vikuu hawana kazi kama tunavyojua. Tunasisitiza waende wakajiajiri. Sasa kujiajiri ndo anahitaji hiyo nguvu ya manispaa. Kwa hiyo waende wakarekebishe masharti ya kwamba sio lazima awe anafanya biashara, ila kwa sababu kikundi kimeshasajiliwa, kinatambulika, kipewe mkopo ili kianze biashara na kisimamiwe na kata husika. Waheshimiwa madiwani wakasimamie pamoja na watendaji wa kwenye kata hiyo, kuliko kungojea mnani kwamba lazima awe na anafanya biashara. Hatuwezi kuvipata vikundi vya namna hiyo. Watu wanaomaliza vyuo vikuu wanakuwa hawana biashara wanayofanya.